Tuanze shule ya Biblia kwa kitabu cha Matayo mlango ule wa 8 ambapo tunasoma siku ya leo. Tumeshasomewa kuanzia mstari ule wa 18 mpaka ule mstari wa mwisho ambao ni mstari wa 34. Matayo mlango wa 8 sehemu ya pili. Wiki iliyopita tulikuwa kwenye sehemu ya kwanza Matayo mlango wa 8 tulipoona makusudi ya matendo makuu ya Mungu. Kwa nini Mungu hutenda matendo makuu? Kwa nini Mungu anatenda miujiza? Kwa nini Mungu anafanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kufanya katika maisha ya mtu mmoja, labda asifanye kwa mtu mwingine na nini? Makusudi ya Mungu kufanya matendo yake makuu au miujiza yake. Hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya kitabu cha Mathayo mlango wa 8. Sehemu ya pili ya leo, kichwa habari kinasema au kichwa cha somo kinasema sababu za kumfuata Yesu. Sababu za kumfuata Yesu. Kwa kweli leo hii dunia kwa sehemu kubwa ina wafuasi wengi wa Yesu. Sio namba ndogo. Na ukitafuta imani nyingi, imani zinazomfuata Yesu ndizo nyingi kwenye uso wa dunia. Lakini pamoja na wingi wa wote hao, Biblia nayo iko wazi kwamba watu wanaoenda mbinguni ni wachache sana. Kwa hiyo tunakuta kwamba kuna idadi kubwa inayomfuata Yesu, lakini je, ni wangapi basi wanao fikia malengo ya kumfuata Yesu? Tutaona ufuasi wa Yesu mwingine ni wa kweli, mwingine sio wa kweli. Mtu anaweza kusema sasa mbona kama sio vitu vizuri sana? Kwani tuanze kuchambua upi ni wa kweli na upi sio kweli? Ndiyo, kwa sababu sasa kuna faida gani ya kumfuata Yesu alafu usifikie malengo, usifike katika ufalme wa mbinguni? Kwa hiyo lazima, na ndiyo maana ya somo la leo. Basi tutaona hoja kadhaa katika hii mistari tuliyosomewa, Matayo mlango wa 8 mstari wa 18 mpaka 34. Tuanze na hoja ya kwanza za yenyewe hiyo ambayo inasema sababu za kumfuata. Kwa nini watu wengi wanafuata Yesu na kwa nini yamkini sio wengi ambao wanapata walichokifuata, wanapata ule wokovu? So kwanza mstari ule wa 18 mpaka 22. Biblia inasema naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka. Hawa watu sio watu wachache. Makutano ni mamia kwa mamia. Naamini mpaka maelfu eti. Aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, "Mwalimu, nitakufuata kokote uendako." Katika hao wote anatokea mtu mmoja anajitokeza anasema, sasa sikuja tu kwenye hili kusanyiko la hapa, hapana, popote utakapoenda. Huyu mtu alikuwa anamaanisha kwamba hata ikitokea ukawa umeenda labda gerezani nitakuwa na wewe. Huyu mtu alikuwa amejitenga na alikuwa mmoja, sio watu wengi hapa. Sasa tunaanza kutafuta hapa, wako wengi wanafuata Yesu ndio. Lakini wengine wako tayari kwenda naye umbali mrefu zaidi. Kufuatana naye katika mazingira aina yoyote yale. Mstari wa 20 Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Yesu hachelewi kumjibu huyu, naamini na watu wengine kwamba jamani, unapokuja kunifuata uje unafahamu nini maana ya kunifuata. Leo hii katika wafuasi wengi, wengine wanaitwa Wakristo, wengine wamebatizwa majina ya Kikristo, wengine mara moja moja labda kila Jumapili anaweza kaenda kanisani, akawa anaenda tu ili watu wengi wanaenda tu kanisani labda siku za Jumapili, na hapo katikati hakuna kitu kingine kinachoendelea, anaweza kafanya labda sala moja asubuhi au amesafiri siku hiyo labda kama ni mwanafunzi ana mtihani, lakini hawana ule ufuasi wa karibu na Yesu Kristo. Watu wengi wanamfuata Yesu. Watu wengi wanamfuata Yesu. Yesu anaanza kutoa majibu. Msikiliza vizuri. Anamwambia bwana, unajipanga kunifuata lakini sina uhakika wa kulala mimi leo. Sina nyumba eti. Bora hata ndege wana nyumba zinaitwa viota. Mbweha wanyama hawajengi lakini wana sehemu ya kujificha yanaitwa mapango. Mimi nina hali mbaya kulinganisha na hao. Ndio ujumbe aliokuwa ameutoa pale. Sio maana yake. Anasema angalau ndege wana viota. Angalau mbweha wana mapango.
Sasa hapo ndipo pa kwanza panapotofautisha wanaomfuata Yesu na wanaoenda tu kukusanyika. Wakishagundua kwamba kumfuata Yesu hakukupi yale uliokuwa unatafuta. Basi Biblia inasema wengi hujikwaa na kurudi nyuma. Biblia inasema wengine huondoka. Leo hii watu wengi wanaenda makanisani kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kwamba ndege wanaviota, wanajua ukweli wa kumfuata Yesu. Sio. Wengi wanaenda kanisani, makanisani ili kusudi jamii kwanza isiwaone ni wapagani. Ile tu kujaribu kujikosha. We mtu asije akasema hivi unasali sehemu gani? Mimi si sisali. Unaweza kuogopeka fulani. Watu yani unaogopa hata siku wakianza kupiga kura za wachawi watakuingiza, wanasema huyu hatujui kumuona anasali sali. Kwa hiyo mtu anaenda kusudi ajikoshe kwenye jamii. Wapo. Kuna watu wanaenda kanisani ili kusudi na wajua sana na ni makanisa makubwa. Anakuambia kule naenda tu kusudi nije nisije nikifa nisije nikakosa wa kunizika. Anahakikisha kwamba anatunza maelekezo ya msingi ya kuhakikisha kwamba anapata haki ya kuzikwa. Ndio sio? Wapo. Na ni wengi, makanisa mengi hamfuati kusudi ajue kweli ya Mungu, hamfuati yani mwambie habari za wokovu kwake hauna maana kabisa. Yeye ni kuhakikisha kwamba amezikwa sawa sawa. Hao ni tatizo hili. Ili wengine kupata miujiza. Naamini hili kundi kubwa ndio kwa limefuata siku hiyo. Lilikuwa limekuja kuona matendo, walishasikia matendo ya Yesu makubwa. Wanakuja tu kuona miujiza. Sasa hao watu wanaokuja ili kundi leo haya makundi yote tunasikia hayamfuati kwa njia zilizo sahihi kwa mfano. Na hayatavuna, hayapati chochote. Mpaka yakutane na mtu aliyetumwa awaambie kweli halisi ya kumfuata Yesu ili kusudi wachague wale wote waliokuwa wanaenda bila kujua, wajue, waamue ama tunafuata hata kama atakuwa hana pa kuishi au mimi naachana naye naanza kutafuta maisha mengine. By the way, kuna namba kubwa inamfuata Yesu na kufuata vitu vingine kwa pamoja. Yesu hataki pia umfuate ufuate na vitu vingine kwa pamoja. Yaani unakuta katika ile nafsi yake ndani yake Yesu yumo lakini amechanganywa na vitu vingine. Inapotokea vipaumbele labda vya muda, nina muda kidogo, aidha niutumie kwa ajili ya Yesu au niutumie kwa ajili labda ya biashara zangu au niutumie kwa ajili ya sherehe au marafiki au ndugu na jamaa au sijui vikao vya nini. Vyote hivyo kwake ni muhimu isipokuwa hiki cha Yesu tu kipo kwa sababu zile za kutaka kuzikwa. Au nao wapo na Yesu wanaingia kwenye ile kundi kubwa ambalo halina faida na Yesu. Je, atalifukuza? Hapana. Hatalifukuza, ataliacha. Itaendelea tu kuwepo. Ataendelea kuwatumia wahubiri wa kweli, atawapa nafasi, kila mtu anakupa nafasi, atakukutanisha na mhubiri bila wewe hata kujua, bila wewe hata kupanga. Atakuleta atakufanya uone mahubiri kama haya kwenye mtandao, uchague. Ujue sasa nina miaka 10 nilikuwa kwenye dini namfuata Yesu hivi hivi na hivi, lakini baadaye anakuletea maana halisi ya kumfuata Yesu ni nini kwenye hubiri kama hili, kwenye mahubiri kama haya. Wengine wanatafuta miujiza, wengine wanaenda siku hiyo nasema walete wote wakapate miujiza, walete wote wakatibiwe, wakaponywe. Watu leo hii watu wanaenda kwa Yesu anakuambia ninaenda kwa Mwamposa kutafuta uponyaji. Wala haendi kutafuta kitu kingine. Nimeshauriwa niende kwa Mwamposa. Nimeshauriwa niende kwa wanaenda tu. Je, kwa Mwamposa ndo kwenda kupotea? Yule nabii wa uongo. Anatumia uaguzi yule. Anaua yule. Watu wanakanyaga mafuta. Anampa shetani damu ya mauti za watu. Hana tofauti na yale mabasi unasikia anaanguka anaua watu 30 40. Watu wengine wanamfuata Yesu ili kusudi biashara zao zilindwe. Anadhani kwamba nitakapokuwa kanisani na nini labda biashara zangu.
Na wakati mwingine hamtumii Yesu peke yake hapana, anakuwa na mazindiko yake, yani anajaribu kutumia njia mbinu zote. Ni kama unaweza kutumia dawa 4 5 kutibu ugonjwa mmoja. Na kanisani unaenda na mazindiko unafanya, na ikifika mwezi wa 12 unafanya na nini inaitwa matambiko na hirizi na vyote anavitumia ikusudi tu mali zake zilindwe. Sasa kwa shetani hizo mali zitalindwa, una taarifa? Kwa shetani hiyo ya kumchanganya Mungu na kutumia mbinu mbalimbali za shetani na hizo za kujidanganya una Mungu kamuingiza. Hizo kwa sababu zinampa utukufu shetani, zinamtukana Mungu. Shetani atakusaidia kutunza hizo mali, atazilinda. Wanafanikiwa sana. Amina. Huo ndio ukweli. Sasa umeongelea upande wa ambao sio sahihi. Upande ulio sahihi ni upi? Tulia usikilize, Biblia inaeleza. Kama unamfuata Yesu ukimjua kwamba ndio mwokozi wako, umekubali umelikiri jina la Yesu Kristo. Baada ya kulikiri Yesu ukajua ukweli wa kumfuata Yesu Kristo kwamba unaweza kumfuata ukajikuta huna pa kulala kama Yesu. Huna makazi, huna nyumba. Watu wengine wanafuata Yesu kusudi wakapate baraka za nyumba. Watu wote ambao hawajawahi kununua viwanja wakae hapa mnapangwa. Wale wote ambao wana viwanja lakini kila akijaribu kujenga tu mali zake zimetoboka na nini, aje na sadaka yake azilinde, mnakaa hapa. Watu wote ambao wamejenga lakini nyumba imegoma kupita juu kidogo, wana maneno mchanganyiko wa uongo wango. Ikifika tu kwenye madirisha imekwama. Waliokamia kwenye madirisha na kwenye rinta njoni nao mnapangwa. Mnaanza sasa kuleta mali ya kulinda zile nani. Huo ni uaguzi huo. Tamaa kuabudu pesa. Wape neno la Mungu walijua. Wape wokovu. Tusome na kadhalika na kadhalika. Tusome kwa hizo sababu za kumfuata Yesu kwa sio sababu sahihi. Kumfuata Yesu makusanyiko makubwa ya namna hii. Leo hii nenda kwenye makanisa utakuta makusanyiko ya watu 500, 1000, 2000, 5000. Wapo vitambaa na nini na nini na nini, waliovaa milegezo, waliofanya nini, hawawezi. Mungu hakatai wavaa milegezo hapana. Anakutaka uje umevaa mlegezo, ujifunze, umpende, ujue njia zake, uichukie ile milegezo. Lakini hajawaita waje waishi na milegezo ndani ya kanisa lake. Sio matumizi haya. Mungu anawataka mpaka wachawi. Kristo anakuita hata kama mtu alikuwa anafanya uganga kama akina Simoni baba Yesu. Njoo kwa Yesu na uchawi wako alafu utupe, uache. Ulikiri jina la Yesu Kristo, uliamini, muamini Yesu, alafu achana na uchawi. Lakini sio uje ukae kanisani Mungu anawapenda na wachawi. Wako makanisa mengi yana wachawi wanaishi humo, wanaendelea kukua na kuongezeka ndani ya uchawi wao. Nadanganya? Ndio ukweli. Sasa huo sio wito wa Yesu Kristo katika kuwaita hawa wanaoitwa wachawi. Mstari ule wa 20 tunasema kwamba tusisitize pale mstari wa 20 anasema Yesu akamwambia mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa. Kwanza lazima tujue tunapofuata Yesu hatuna garantii kulingana na Yesu. Haya maneno aliyosema ni Yesu Kristo. Wengine watapita nyuma waanze kumwambia Yesu ndo alikuwa hana makazi lakini sisi tukimfuata anatupa makazi. Kuna uongo na ukweli ndani yake. Na uongo unapochanganywa na ukweli jumla yake huwa ni uongo. Yesu anaweza kawa alikuwa hana makazi, wewe akakupa makazi, lakini haina guarantee. Na haina muda. Haina muda. Sio kwa jinsi ambayo wanadamu wanataka kuleta mbwembwe zao kwenye wanasema wanaotaka si nyumba za namna, wanaotaka kujenga magorofa nao waje na sadaka kubwa zaidi wakae huku karibu na madhabahu moja kwa moja. Ikiwezekana walale kabisa mbele. We unataka gorofa Wale wa kawaida nyumba tu za kawaida mkusanyike tu pale na sadaka zenu 5,000 5,000. Nyie mnatakiwa mlete 50. Weke mbegu ya kutosha. 5,000 5,000 haijengi gorofa hata siku moja, itakupa nyumba. Sasa mtu akiangalia sasa gorofa sina mpango, sina siwezi. Anabaki kwenye 5,000. Wa gorofa wale wenye 12,000 na 20,000 20 wanakusanyika, wanakuja kuweka mbegu ya kupanda gorofa.
Na shetani si wa ajabu, anaweza kasikia ile habari hata magorofa kawapa hivi. Anaweza kayatoa. Lakini mara nyingi huwa hata hayatoi, ni uongo. Watu wanaonia kujenga magorofa sana hapa kwenye imani za kidini. Wa kwanza ni warokore na ndio hawana hata gorofa. Wanashinda wanania hizo. Wanashinda wanahudumiana katika mambo ya kujenga na maji, lakini ndio hawana chochote. Kwa sababu je, Yesu hana uwezo wa kuzitoa? Hapana, ana uwezo, lakini hawezi akatumia kanuni za kibinadamu, anatumia kanuni za kimungu na kwa makusudi ya Mungu. Biblia inasema apendaye fedha hata shiba fedha. Ndio Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali. Mtu mwenye upendo mkubwa sana na fedha atabaki na tamaa ya fedha, haitamtosha hata siku moja. Hatapata ya kumtosha. Kama unataka uwe na fedha, kanuni yake unatakiwa upunguze mapenzi nayo. Ndicho Biblia inasema. Apendaye fedha hata shiba fedha, hata ongezewa akaipata. Mkamia maji ndio methali hiyo. Nafikiri wale walitunga baada ya kusoma methali. Lakini fanya kazi. Sio kusema bana mimi sitaki tena fedha. Fedha zenyewe bana sina hata mpango. Unashinda utume hapana. Fanya kazi. Weka bidii. Lakini mwambie Mungu ukibariki sawa. Ukiamua kubariki mwaka ujao sawa. Mjali tu, msikilize, hakuna kanuni moja sana ya kupata baraka za Mungu. Baraka za Mungu zinatoka katika upana wa maneno yake. Ndio sababu huwezi wale watu wanaofika anataka afike kanisani leo hii abarikiwe, baada ya miezi mmoja miwili, wiki hiyo hiyo, siku hiyo hiyo aondoke tayari ana waka majengo na nini. Ni kudanganyana, kwa sababu kanuni za Mungu zinatokana katika kusikia maneno yake mengi, namna zake nyingi. Ni kama mtu atoke hapa aseme nataka niwe msomi siku hiyo, hapana. Lazima ukae muda mrefu, kuna vitu vingine utakuwa unafundishwa hivi, vingine baadaye ndo baada ya miaka mingi ndio utaanza kupata ule ufahamu wa yale mambo katika wingi wake. Mtu anayemfuata Yesu anasema, nitaisoma katika kitabu cha King James. Nenda tena katika, unaweza ukafungua kitabu chako nani, Biblia ya Kiswahili. Some kitabu cha Ayubu mlango ule Ayubu 10 na niangalie. Kunukuu vizuri ule mstari lakini nahisi tuta Ayubu, kitabu cha Ayubu mlango ule wa 13. Ayubu 13. Ayubu 13 nisipopata na nani? Okay, nitausema tu, nilikuwa sikuweka vizuri. Lakini anasema Ayubu anasema hivi. Anasema, nitausema kwa Kiingereza, anasema though he slays me yet will I trust in him. Kwa lugha ya Kiswahili anasema hata kama, ameandika vibaya. Anasema hata kama akiniua Mungu bado nitamtumainia. Ikitokea, maana yake ni nini? Unaweza ukaugua sana wakati mwingine. Unaweza ukamfuata Mungu usione anatoa majibu ndani ya mwezi wa kwanza na mwaka wa kwanza. Lakini bado unatakiwa umtumainie. Huyo ndo mfuasi mzuri wa Yesu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kwani Mungu kuchelewa kujibu ndo kusema kwamba amekuwa sio mwaminifu tena? Hapana. Mungu anafahamu zaidi kuliko mimi na wewe. Anasema though he slays me. Hata kama akiniua. Yaani maana yake ameweka kitu cha mwisho kabisa. Lakini kabla ya hapo maana yake nini? Hata ikitokea nikaugua. Kuugua kwangu hakutanifanya nisimwabudu Mungu wangu. Ya ni 13:15. Nilikuwa nime 13:15. 13:15. Anasema hata kama akitokea, maana hata kama nikiugua. Hivi Paulo alikuwa anamfuata Yesu, alikuwa anamfuata Yesu.
Katika siku zake za baadaye alipokuwa ameshakuwa mtumishi wa Kristo. Sasa alikuwa anamfuata. Kwa nini mzuia kufungwa? Maana yake nini? Hata kama nitafungwa bado nitamtumainia. Leo hii kuna watu wengine wanamfuata Yesu pale ambapo ameenda miujiza akaona inafanya kazi, akiona haifanyi kazi anahama. Ameondoka. Hapana, tusimfuate Yesu. Tuko tunaangalia somo linalosema sababu za kumfuata Yesu. Zipi ni za kweli, zipi nzuri, zipi sio nzuri. Okay, naomba nikuulize wewe unayenifuatilia kutokea ulioko hapa na hata anayetokea mbali. Je, umeshajua kwa nini unatakiwa umfuate Yesu na sababu zipi nzuri? Umezijua? Tuzijue. Biblia inasema sitafungua pale. Warumi 14:17 anasema hivi. Warumi 14 anasema ufalme wa mbinguni si kula na kunywa. Anasema ufalme wa mbinguni si kula na kunywa. Tuende katika yani ni zaidi ya hapo. Yani ukiona leo hii watu wengi wanafuata Yesu ili kusudi wafanikiwe katika habari za kula na kunywa na mahitaji yao, ndio sio? Wanajaribu kumfuata Mungu katika sababu hizo. Hata ako kanakoitwa kwa wokovu kana kuwemo tu, yani kamechanganywa tu ili kusudi kasije isiwe kabisa kabisa kwamba hawaugusi, lakini unakuta sio lengo lao kubwa. Hapana. Tutakuja kuona kuna vitu vikubwa zaidi. By the way, mtu atakamfuata Yesu Kristo, kitu kwanza anasema nina mistari mingi sasa sijajua nianze na upi. Ngoja nianze na ile niwasomee ile Warumi 14:17. Anasema hivi Warumi 14:17 nilifikiri ni bora nisome. Anasema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ameisha Biblia haiwezi kusema maneno kama haya alafu sisi wa Kristo tukataka kuyapinga au kuishi kinyume nayo tukawa tuko sawa na tuko vizuri na Mungu. Hapana. Mungu anasema katika kumtafuta Kristo, katika kutafuta ufalme mbinguni, lengo kubwa isiyo kula na kunywa kwanza. Hayo ni nyongeza, ni ziada, anayatoa vile vile. Anayatoa. Lakini anasema ufalme wa mbinguni si habari za kula na kunywa kama ndio kigezo chake kikubwa. Anasema katika Wakorinto wa kwanza, tusome ule mstari wa Wakorinto wa kwanza 15, mstari umeandikwa kwa Kiswahili unaeleweka. Tusome tu 15:19 anasema hivi. Naomba mstari muusikie. Tuliposoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza tuliusisitiza, lakini muda umepita tangu tukisome. Ilikuwa mwaka 2018 nakumbuka tuliusoma. 19 tulikisoma hii. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza 15:19 anasema hivi. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Anamaanisha gani? Anasema kama kumtumaini kwetu Kristo, kumwamini Kristo, kumfuata na kufanya nini, ni jambo la maisha ya haya tu tunayoishi. Yaani linahusu maisha haya, kula kwetu, kulala kwetu, tajiri wetu, ndoa zetu, watoto wetu, maisha yetu. Kama hivyo ndivyo vya vigezo sababu za kumfuata Kristo, basi tuna hasara kuliko wanadamu wote. Inatakiwa tuwe na sababu kubwa zaidi ya hiyo. Nani amenielewa? Nani ameelewa Biblia sio mimi? Nimewasomea tu. Biblia inasema katika kitabu cha Marko mlango wa 10. Marko mlango wa 10, Yesu afichi kwa nini umfuate Yesu mwenyewe. Anaeleza. Kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 29 na 30 anasema hivi. Marko 10 29 na 30 Biblia inasema Yesu akasema, amini nawaambieni hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu au ndugu wake, ndugu waume au ndugu wake, au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu, kwa ajili ya Injili. Alifafanua. Watu wanafikiri namfuata Yesu, namfuata Yesu. Ni kwa ajili ya Injili ndio maana yake. Umeihubiri Injili? Umeihubiri? Umeifanyia kazi? Umeiwezesha Injili? Kwa ajili ya Injili ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia. Lazima kutokee kuwepo na udhia, utaudhiwa vile. Wewe ukaishi kwenye hii dunia na uchafu wake ukashindwa kuudhiwa. Pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao Uzima wa milele usio na mwisho. Mungu anatulipa hapa. Lakini hajasema kwamba ukienda leo utapewa hivyo vitu vyote, hapana. Na by the way ameweka sharti gumu, anasema uwe tayari kumwacha baba, mama, watoto, mke, nyumba, nini vyote. Kwa hiyo kwa ufupi tu anachoweza kusema ni kwamba tunapomfuata Kristo, tunapoji ondoa katika hivi vitu vingine vyote vilivyo vizuri, hata haina kosa. Kwa nini umwache baba yako na mama yako kwa mfano? Lakini anasema kwa ajili ya Kristo. Sasa kama mtu anataka kudai mapato au haya mambo kulipa mara 100, niambie ni wangapi walishamwacha babake na mama yake kwa ajili ya Kristo? Alafu ndo wawe tayari kudai hivi, wakaacha na nyumba. Yaani tunaweza ukaviacha kidogo. Basi Mungu atatupa pia kidogo, haitafika mara 100. Lakini kitu ambacho hajasema hakijalishi kwamba anasema ni uzima wa milele. Huo lazima akupe. Kwa unaona ndio sababu kubwa za kumfuata Yesu Kristo. Tusiwe kama haya makutano makubwa yanamfuata. Leo hii asilimia 90 mpaka 95 ya Wakristo wanamfuata Yesu iwapo tu watakula na kunywa na kufanya na kusherehekea, wakati mwingine kufanya sherehe na kufanya matamasha na nini. Kuna watu wanafuata Yesu kwa ajili ya matamasha. Na maonyesho na kuonekana kwenye TV. Twende kwenye kitabu cha Matayo ambacho tulishakisoma. Ama somo huwa natamani niende polepole lakini muda mara nyingi huwa hatuna. Matayo 6:25 Biblia inasema, Matayo 6:25 Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni msumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Kulingana na Yesu Kristo, maisha ya mwanadamu aliyeyaumba mwenyewe alikuwa amenia yawe na yani ni zaidi ya kula na kunywa na kuvaa. Lakini leo hii kuna watu akishavaa ile nguo iliyotoka kwenye fashion, akavaa zile nywele zilizotoka mwezi huo, akazichoma zikawa nyekundu, akachukua meno yake akayafunga vyuma, akaanza kuvaa mapete mapete, tayari amekamilisha maisha yake yote. Ndio raha yake imeisha. Wako ni asilimia ndogo. Ni kubwa mno. Alafu nakwambia nampenda Yesu. Na picha napiga anaweka kwenye mitandao. Huyo anamdanganya. Anajidanganya kimsingi, huwezi kumdanganya Mungu. Kwa nini ujidanganye? Biblia inasema katika kitabu cha ngoja hata nisipohubiri vingine nikabana na hivi nikabaki na hivi kwa sehemu. So kwenye agano la twende kwenye Wakorinto wa pili alafu tuhamia kwenye agano la kale. Korinto wa pili 2:18, Wakorinto wa pili 4:18. Hebu fungua tu masikio nitakusomea, usichoke choke sana. Nataka tujue haya maneno ya Mungu jamani. Korinto wa pili 4:18 Biblia inasema, nadhani tutakuja kwenye 4 na 17 baadaye. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Tumfuate Yesu kwa sababu za vitu visivyoonekana. Uzima wa milele haonekani. Wokovu haonekani. Vile vile kuishinda jehanamu ya moto hakuonekani. Hakuna aliyewahi kuiona jehanamu. Tukimfuata, lakini tukimfuata kwa ajili ya vitu vinavyoonekana kwamba uweze uweze kupata mke na sijui mchumba mke. Hivyo vitu vyote vinaonekana. By the way, mimi ninachokijua watu wengi waliomhudumia Yesu Kristo, waliohudumu katika ufalme wa mbinguni, hawakuwa wana familia za uhakika sana, hawakuwa na wake wala waume wazuri, au wengine hawakuwa nao ninao wakumbuka. Japo Mungu hajazuia na anaviunga mkono, anasema. Lakini isiwe ndio kigezo kikubwa. Nani mwenye kunielewa? Na kushukuru kama umenielewa. Tena katika kitabu cha Mika na Yeremia tutakuwa tumefunga hiyo hoja nadhani kwa sehemu kubwa. Ni vizuri hii hoja pia ikawa inaeleweka. Mika sababu za kumfuata Yesu. Ndio tunaangalia. Kichwa cha somo kinasema sababu za kumfuata Yesu. Mika 2:11 anasema hivi, Mika 2:11 sikiliza. Mstari wa ni maneno kidogo ya kama Mungu anashutumu. Na ngoja nikwambie, ukishutumiwa na Mungu furahi. Inafurahisha kushutumiwa na kukemewa na Mungu. Anasema anatukemea ili kusudi tutakase. Vile vile Biblia inasema furahini mnapopitia katika majaribu mbalimbali.
Kwa sababu unapojaribiwa unathibitika. Biblia inasema katika kitabu cha Mika mlango wa 2 mstari wa 11 anasema hivi, mtu akisikiliza hawa watu wa ajabu, hawa ndio wa leo, ndio Wakristo wa leo. Sikiliza, anasema hivi, mtu akienda kwa roho ya uongo, huyu mtu anakuja ni nabii wa uongo. Nani nadhani kwamba watu waliokuwa wanaenda kwa nabii za uongo na roho za uongo waliisha wakati wa Mika, sasa hivi hawapo. Wamejaa, walishazaliana. Walishaongezeka. Kama walikuwa 100 wakati wa nani, sasa hizi ni mabilioni. Kwa sababu dunia imeongezeka vile vile. Anasema ikitokea mtu akienda kwa roho ya uongo, akinena maneno ya uongo na kusema au akisema nitakutabiria habari za mvinyo na kileo, mtu huyo atakuwa nabii wao watu hawa. Akitokea mtu akawaambia ninawatabiria magari, ninawatabiria majumba na amani na vitu vizuri, anasema na atakuwa yuko anawadanganya, anasema huyo mtu ndiye atakuwa watamuita ndo nabii wao. Mungu anene manabii wa uongo waliojaa hapa Dar es Salaam kwenye makanisa haya yote haya. Awaseme mara ngapi kwenye Biblia yake? Anawasema wazi wazi. Sasa tutumie kanuni ya Mika. Ikitokea mtu akaja akaanza kuanza kutabiria watu vitu vizuri, ndio maana yake umuite nabii wa uongo. Kwa sababu na Yeremia alisema, Yeremia aliwahi kusema zamani. Yeremia 28, sina muda wa kwenda huko. Anasema manabii wa kale walitabiri habari juu ya mataifa mengi kwa namna nyingi, juu ya vita na magonjwa, ili kusudi watu waepuke wamrudie Mungu. Lakini nabii anayetabiri amani kimsingi huwa hajatumwa na Mungu. Yesu anasema msidhani kwamba nimekuja kuwaletea amani duniani, nimekuja kuleta upanga. Yesu ndo alisema. Sasa niambie huyu nabii gani ambaye atakuja kuleta vitu ambavyo Yesu hajavituma, hajatuma nani? Ana Yesu mwingine, lakini Yesu wa Biblia hajasema hivyo. Yesu wa Biblia hajasema hivyo. Sasa unaweza kuniambia ina maana basi Yesu ni mbaya, mbona hajatuletea amani? Hapana, Yesu, jina jingine la Yesu Kristo anasema ni mfalme wa amani. Mungu anataka atutoe katika amani fake, amani za uongo, amani zinazo za kuelea katika madhambi yetu. Hapana, anataka atukamue. Hivi ukitaka kukausha nguo vizuri unaikamua mpaka kama unataka kuichana. Yesu anataka tukamue, alafu atuanike, alafu akishatuanika atupige pasi tunyoke. Ukiwa na nguo chafu huanzi kuipiga pasi moja kwa moja. Ndicho wanachofanya hao wenzetu wenye manabii wa uongo hao. Wa makanisa karibu yote, sitaji kwamba ni mmoja au wawili, ni wengi. Tuwe tayari kupikichwa. Kwa sababu tumechafuka. Tukishachafuka tuminywe minywe, tunyongwe nyongwe, tukisha nyongwa nyongwa, tukaushwe kwenye jua, tukauke, tupate joto, tukishamaliza tupigwe pasi alafu tuwe safi mbele za Kristo. Huyo ndo Kristo huyo. Yeremia anasema okay, ili somo naomba nisiende kwenye Yeremia kwa sababu nakumbuka mtumishi amekuwa analihubiri hubiri mara kadhaa. Yeremia 44 wale watu wakasema, Yeremia akawaambia Wayahudi, wengine walikuwa wameshaenda Misri, wengine bado, anasema tulipokuwa tunamtolea dhabihu za vinywaji na nini Malkia wa mbingu, tulikuwa na shibe, tukala tukafurahi. Malkia wa mbingu hakuwa malkia wa maana, hapana, ilikuwa ni miungu ya jike, miungu ya kike. Lakini tulipoacha tuna njaa na upanga na mateso gani? Hawa watu ni wale wa Kristo ambao hawa watu hawakuwa wameacha kuwa taifa la Mungu. Wanataka wamtumikie malkia wale washibe, lakini wakati huo wanaendelea kuhesabiwa na taifa la Mungu na Yeremia wahudumie. Yeremia akasema hapana, achaneni na huyu malkia wa mbingu, mfuate Mungu. Akasema hapana, huyu malkia wa mbingu ndo anatupa, ndo anafanikisha biashara zetu. Hawa ni wale watu ambao anataka akae kanisani wakati huo huo ana mahirizi ya kumfanyia duka lake, kumtunzia duka lake. Ana mapete yake, ana mikufu yake, ana mengine amefungwa huku chini. Mengine wanaweka mpaka chini ya ulimi. Mengine amechanjwa tu sehemu nyingine amechanjwa mwili mzima, lakini bado sasa anataka awe na malkia wa mbingu wa kumfanyia mahitaji yake. Shetani huko hana shida. Shetani ukimtumikia hata kama utakuwa unaenda kwenye kanisa hana shida. Shetani kugawana utukufu na Mungu sio shida kwake. Na actually ndio furaha yake.
Kwa sababu ukimpa utukufu peke yake ataona mamlaka siwezi. Bora ni haina tofauti na wanaume ambaye anataka awe na uhusiano na mke wa mtu. Atafurahi kwa sababu hana jukumu la kumtunza, yeye tu anapata anachokitaka. Lakini matunzo yanafanyika na mtu mwingine. Ndicho anachofanya shetani. Nimetumia maneno makali zaidi. Ndicho kinachoendelea kwenye jamii yetu. Leo hii Wakwale wanapenda wanawake wa wake wa watu. Kwa sababu hana majukumu. Shetani anataka Wakristo kwa sababu wanakuwa bado wakiteseka wanaenda kumlilia Mungu, kwa sababu wakimlilia hana cha kuwafanyia. Shetani anawatafuta Wakristo zaidi. Tumefika mbali sana kidogo eh? Haya, tuendelee na somo langu linaelekea kukaa sana eh? Nenda kasome Yeremia 35:6-7. Kuna watu walikuwa wanaitwa Warekabi. Nenda kasome kuna watu Warekabi, sitawaeleza leo, nitawafundisha siku nyingine Warekabi. Sina muda wa kwenda huko. Lakini watu ambao walikuwa wameamua sema bado tutamfuata Mungu hata kama makabila yote ya Waisraeli yamekataa. Sisi jamii baba yetu alishatuasa akasema tuishi kwa kumfuata Mungu, na Yeremia akamwambia jamani mfanye, akasema hapana, sisi baba alishatuambia kwamba tumfuate Mungu hata kama watu wote wameacha, tuwe kama Warekabi. Yeremia 35:6-7 na kuendelea. Twende kwenye hoja nyingine inayoanzia 21 mpaka 22. Twende turudi kwenye Matayo mlango ule wa 8 mstari wa 21 na 22. Matayo 21, Matayo 8:21 22. Biblia inasema hivi. Ndio umeenda. Mwingine akamwambia mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, "Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu." Lakini Yesu akamwambia, "Nifuate, wacha wafu wazike wafu." Angalia Yesu anataka kuonyesha. Jamani, haya maneno wakati mwingine unaweza kuhubiriwa usielewe. Chukua muda weka yatafakari. Huyu mtu yuko tayari kumfuata Yesu. Ila kafiwa, tena aliyefiwa naye ni baba yake. Ni mtu muhimu kwake, ni baba yake, ni mama yake. Yamkini mwanae, yamkini mkewe, yamkini mmewe. Ni watu wa karibu. Yesu akasema, linapokuja swala la kuchagua ni wapi uanzie, hata kama ni kumzika baba yako, huko ni sio namba moja. Namba moja ni Injili. Ni Yesu Kristo. Hana maana kwamba Biblia inasema lieni na wanaolia. Hana maana kwamba watu wengine wanatumia mstari vibaya vile vile. Anakuambia mimi siendi kwenye msiba kwa sababu niko kwa Yesu sasa. Nimemfuata Yesu. Wakati mwingine uko nyumbani tu. Maana yake ni nini? Kama kulikuwa kuna siku ya kupeleka injili na una msiba, una msiba, unaweza kuwa msiba wa nyumbani. Hapo hana maana kwamba mara nyingi Yesu alikuwa anatoa mifano ya juu zaidi zinaitwa hyperboles. Ili kusudi nataka kuonyesha kwamba ikibidi hata kama hana maana kwamba muda wote iwe hivyo, lakini hata kama ikibidi kukitokea sababu ya uzito wa namna hiyo. Mimi nikiri kwamba sio rahisi kwamba wewe umefiwa na baba yako siku hiyo upeleke nje. Lakini ana maana kwamba hata kama umefiwa na baba yako isikuzuie kuomba, kusoma neno la Mungu. Kwa sababu unaposoma neno la Mungu au siku hiyo mna mahubiri, hubiri. Hubiri neno la Mungu. Hana maana kwamba ndo usimamishe mambo ya Mungu umalize kwanza ya misiba kwa sababu ni mizito. Hapana, sema hapana, lazima kwanza kitu cha kwanza baba, msiba utaendelea lakini na kazi ya Mungu itaendelea. Anasema na maneno mengi mengine kwa kweli. Naomba kwa ajili ya muda nitoke huko. Okay, twende katika hoja nyingine. Twende katika hoja nyingine jamani. Hii ni hoja inayofuata. Hoja nyingine inasema inapatikana kuanzia mstari wa 23 mpaka 20. Hem tusome pale. Inasema misukosuko ya maisha. Hili naomba unisikilize. Upende kuisikiliza, usipende, nipende nisipende, misukosuko itakuwepo. Misukosuko ya maisha lazima tuisikilize. Iko humu. Tuanze kuanzia mstari ule wa 23 anasema hivi. Akapanda chomboni wanafunzi wake akamfuata, kukawa msukosuko mkubwa baharini.
Hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi, wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, "Bwana, tuokoe tunaangamia." Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga enyi watu wa imani haba?" Akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, "Huyu ni mtu wa namna gani hata pepo za bahari zinamtii?" Hapa Yesu yupo katikati yao. Hawa ni Wakristo hawa. Ni hawana upungufu, wana Yesu kwa sababu hawa ni mitume. Humu kuna na Petro, kuna na Yohana. Huwezi kusema kwamba walikuwa ni Wakristo fake. Hawa ni Wakristo wa kweli. Hawa Wakristo wa kweli Yesu yupo katikati yao, lakini misukosuko imetokea. Ujumbe wake ni nini? Hata tunapokuwa tumemfuata Yesu Kristo, usishangae misukosuko kukupata. Dhoruba. Sasa hebu niambie, wewe ni Mkristo bora kiasi gani ambaye kwa kumfuata Yesu hutakaa upate misukosuko, lakini Petro na Yohana wao ni wadogo, wana ngoja tuwaletee misukosuko. Hapana. Kama Petro na Yohana na Yakobo walipata misukosuko na Yesu akiwa katikati yao, nina uhakika mimi na wewe tunaweza kupata misukosuko. Je, ni neno zuri? Hapana, lakini limo kwenye Biblia basi. Kwani ni ipi ni nzuri? Kusema uongo wenye sukari au ukweli wenye sukari na uchungu vile vile kwa pamoja? Ni vizuri uwe na uongo na ukweli wenye mchanganyiko wa ladha. Lakini haishii hapa. Hata kama misukosuko inakuja, Yesu alipoinuka akakemea zile pepo, ile dhoruba, kukawa shwari kuu. Matokeo yake Yesu akiwepo, shwari itakuja. Lakini haitazuia kuwepo kwa misukosuko eti. Hutakosa dhoruba. Hutakosa kuuguliwa. Hutakosa watu hutakosa kuchacha mfukoni vile vile. Hutakosa matatizo kukuta wakati huna chochote siku hiyo. Lakini Yesu atainuka. Nenda kamwamshe. Hao watu walimwamsha Yesu. Muamshe Yesu kwenye maisha yako. Muombe, soma neno lake, muite. Atakuja, atakushangaa shangaa, lakini atakemea ile misukosuko. Atakemea zile dhoruba. Mtu naweza kukwambia hakuna maneno ya kweli kwenye Biblia kuzidi haya ninayokuambia mimi. Atakuja mtu atakwambia maneno mazuri, atakuwa anakudanganya. Haya ndiyo yameandikwa kwenye Biblia na ninajua kuna Biblia moja tu. Kwa tunaona misukosuko ipo, tunaona shwari linakuja vile vile. Misukosuko ya maisha. Usishangae siku nyingine Yesu atakuwa kwenye maisha yako yupo, lakini ataonekana kama kalala vile. Kama hasikisikie. Lakini Yesu alikuwa ndani ya kile chombo. Kuna watu wengine walipata kwenye misukosuko wakati hayupo, akawahi akafika pale. Lakini humo yumo. Yesu yupo, usiku umeomba, usiku Jumapili ulikuwa kanisani, lakini anakuwa kama amelala mpaka uanze kumwamsha kwa maombi. Mpaka umwamshe kwa utumishi. Mpaka umwamshe kwa kufanya kitu fulani ndo anaamka. Alafu bado hata hujasema samahani bwana, atakwambia we mbona huna imani? Anakuja anakukemea kwanza, lakini anakutulizia msukosuko wako. Afu baadaye anakwambia sikuiti tena mtumwa bali ni rafiki yangu. Mnaanza kuwa marafiki. Tembea na Yesu Kristo mpaka muwe marafiki. Biblia inasema katika kitabu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafuata Yesu Kristo tukakutana na dhoruba na misukosuko, tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Tumfuate. Vile vile jiongeze ongeze pole pole mtumikie. Hivi hawa mitume anawahudumia Yesu, anawatulizia dhoruba ndio. Lakini hawa mitume walikuwa wamekaa bure tu mbele za Yesu, hawana wanachokifanya mbele za Yesu. Walikuwa watumishi wa Kristo hawa. Kwa nini usifanye utumishi mdogo hapa na pale? Mdogo. Ni nani alishawahi kusema hawa jamaa bana wanapohubiri wananipa majukumu makubwa ambayo siwezi nikayabeba? Hapana. Fanya utumishi kadogo sana. Kadogo. Lakini usiache ukafanya. Biblia inasema katika kitabu cha tulikuwa kwenye Agano Jipya, tumalizie kwenye Agano Jipya. Anasema katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8:18, Warumi 8:18 anasema hivi. Warumi 8:18 Biblia inasema Warumi 8:18 anasema hivi.
Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu katika utukufu ule, kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Yesu anasema hata kama tutapita kwenye misukosuko, hata kama tutamfuata alafu akawa hatuna hata pa kulala, hatuna hata nini, anasema hayo ni mateso tu ya muda, utukufu utakaofunuliwa kwetu ni mkubwa zaidi. Ni mkubwa. Na hajasema kwamba utafunuliwa baada ya kufa, pana. Anaweza kaufunua wakati Mungu anaufahamu pana kuliko kwangu na kwako. Kabisa. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 4, tulikuwa 4:18 lakini nyuma mstari wa kabla na sitafungua kwa sababu tushapafungua pale, jirani yake tulifungua. Anasema mateso tulio nayo ni mateso ya kitambo kidogo. Wakati mwingine unaweza kumfuata Yesu Kristo misukosuko ikakupata kwa muda mfupi. Lakini je, uko tayari kutembea na Yesu mpaka misukosuko ikaisha? Maana hapa kuna watu wengine wasio na imani kwenye huu msukosuko wa nani wa dhoruba, wangeweza kujirusha kwenye maji mapema, sema tunakufa, wakaanza kujirusha. Hapana. Unatakiwa ubaki mle kwenye ile dhoruba mpaka itulie. Watu wengine wanaamua anangoka anaondoka na anaenda kutafuta namna hii. Tuko hapa ukianza kuhesabu watu ambao tumeanza nao ambao wameshaondoka humu, tungeweza kuwa sehemu kubwa sana. Watu wengi wameng'oka wakapotea. Wameruka. Kabla wameruka baada ya dhoruba. Na ni dhoruba ya nini? Dhoruba ya dhambi zetu. Tukae kweli. Biblia inasema, sina muda wa kwenda huko kwa sababu mstari maarufu, Zaburi ya 121 mstari wa 4 anasema hata lala wala hata sinzia. Paka aliye mlinzi wa Israeli, aliye mlinzi wa Israeli wa leo ni mimi na wewe na Kristo. Uzao wa Ibrahimu, uzao wa Isaka, uzao wa Yakobo na Israeli, ambaye ndio Israeli. Anasema hawezi akalala hata kama Yesu ataonekana yuko kwenye ndani yupo na wewe, lakini kama kalala dhoruba inakupiga, Biblia inasema halali. Halali. Kwa macho ya nyama, kwa hofu, kwa uelewa mdogo wetu, tumeumbwa hivyo na Mungu anajua udhaifu wetu, utaona kama amelala, lakini Biblia inasema halali wala hasinzii mpaka ahakikishe usalama wako. Halali wala hasinzii. Hebu ngoja niwaulize. Ni nani anaweza akasema tangu nianze kuja hapa kanisani na kuhubiriwa hii Biblia hivi, hali yangu imekuwa mbaya, imeshaharibika, bora ningekuwa niko zamani nilikuwa na nafuu zaidi? Ni yupi katikati yetu? Hayupo. Hayupo. Lakini bado watu tunatamani turuke. Biblia inasema katika kitabu cha Matayo mlango ule wa 10, wiki zijazo kadhaa chache actually tutakuwa humo, anasema je, mashomoro wawili, twende pale. Hii mistari mitamu mitamu hii huwa napenda kuisoma moja kwa moja. Hii mistari mitamu mitamu hii. Biblia yote ni tamu by the way. Anasema mstari wa 29 anasema je, Matayo 10:29, je, mashomoro wawili hawauzi kwa senti moja? Wala hata moja haanguki chini asipojua baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa. Yesu aliwaambia wanafunzi akasema mtakapoanza kuingia kwenye dhiki kuu, anasema Mungu atawalinda, anasema hata nywele moja hautadondoka. Hamtanyolewa hata nywele moja kuondoka. Kwa sababu umehesabiwa. Na analinganisha na ndege wanaoitwa mashomoro. Ni kama vikunguru kunguru au labda nani tu labda njiwa ni. Sehemu nyingine kwa natumia njiwa. Labda Kiswahili hajazoea. Anasema wakiungana wawili ndio wanapata thamani ya senti hii. Ni wadogo mno, yani mmoja hauziki mpaka wawe ni kama zamani nakumbuka sisi tulitokea sehemu tulikuwa tumetokea sehemu ya ndizi. Zamani sana mimi utotoni kabisa ukipata shilingi moja, msije kusema nimezeka kupindukia, hapana. Sio zamani kupindukia, ni zamani yake. Shilingi moja ukonunua ndizi sukari 30.
Yaani mpaka ziwe nyingi ndo zinapata shilingi. Ukipata thumni unapata 15. Ukipata senti 20 iliyokuwa imechorwa ndege fulani sikumbuki na unapata 6. Yaani ni mpaka ziwe nyingi ndo zina, alafu senti moja ilikuwa na bei inanunua kitu sikumbuki ni nini. Au senti 5 nadhani. Yaani vitu visivyo na thamani mpaka viwe vingi ndo vinunuliwe na kijisenti kimoja. Biblia inasema, Mungu anasema ana taarifa navyo vile vile, anavijua. Havidondoki mpaka Mungu aruhusu. Na kuhakikishia ni kukosa imani wewe ulioko hapa na unayetufuatilia kwa kuwa na hofu na mateso yetu, nakwambia. Ni hofu zetu tu. Mungu hasinzii na Mungu hana, sio kwamba hajui, anajua idadi ya nywele zako. Kwani zilijileta? Kama hazikujileta basi anazijua. Kuna watu wengine anawapa nywele chache unakuta kitu kama kipara kipara mpaka unaona mwingine anawapa nyingi, mwingine wakiona hazitoshi wanaenda wananunua za kwao wanaweka hivyo hivyo kana kwamba Mungu hajui idadi au alikosea. No, anazijua idadi. Ziwe zimeoteana kwa karibu, ziwe zimeachana, lakini Mungu anazijua zile nywele. Sasa kama anajua nywele anakujua wewe. Na kuhakikishia Mungu wako ni mkuu. Hapungui. Tuangalie hoja nyingine ya kufungia, sijui kama na muda upo au ulishaisha. Natamani huwa nikiandaa nisome nisiache sehemu ambayo sikuihubiri. Huwa ni ngumu kidogo kuhubiri vitu kwa sababu maneno ya Mungu ni mazito kiasi kwamba unaweza ukashindwa kusogea. Mstari ule wa 28 tunaona hoja ya mwisho inasema roho moja ni muhimu kuliko nguruwe 2000. Kwa Mungu roho ya mwanadamu anasema Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu alimtofautisha na viumbe vingine akampa yani leo hii watu wanataka kuchukua wanyama wawalinganishe na binadamu. Alale naye kitanda kimoja, wanawalea kama watoto wao. Ninaona siku hizi huko Ukraine wakikimbia, wakati wakimbia unakuta mtoto yuko anatembea mbwa wamemshikilia hapo. Mimi nishaona. Hapana. Kwa Mungu roho ya unaweza kusema sasa inanipa nini? Kwanza inakwambia kwa sababu si mwanadamu una thamani kubwa mbele za Mungu wako. Hiyo cha kwanza. Pili, una jukumu la kushirikiana na Mungu aliyekuumba kwa sababu umejua kweli katika kuiokoa zile roho kama za binadamu vile vile. Tatu, ujumbe wa hili somo na nitasoma pale. Ujumbe ni kwamba tusiingie katika mafundisho ya kisayansi yamekuja siku hizi na ya kisima ya kiwanaharakati wa kujaribu kuinua wanyama na kuwafanya kama ni viumbe sawa sawa na wanadamu. Haki za wanyama na nini na nini, vitu vya ajabu ajabu. Vile vyote kwa nje vinaonekana vizuri na hakuna kosa kuwatunza wanyama na wasiumie na nini. Lakini wasipewe thamani ya binadamu ambayo ni pamoja na kuabudu viumbe. Biblia inasema mstari wa 28 anasema Matayo 8:28 anasema naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerase, watu wawili wenye pepo walikutana naye wakatoka makaburini wakali, wakali mno hata mtu asiweze kupita njia ile. Na tazama wakapiga kelele wakisema, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akamwambia nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini wakafa majini. Lakini wachungaji wakakimbia wakaenda zao mjini wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama mji wote wakatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomwona walimsihi aondoke mpakani mwao. Hili ni somo zito, ingeza kwa somo la Jumapili peke yake. Lakini naomba kwanza nianze kusoma vitu vya haraka haraka. Cha kwanza kwamba watu wanatumia huu muujiza wa Yesu kusema kwamba hutakiwi kula nguruwe. Kitimoto. Tunaona mpaka amekilani. Sio alichokuwa anamaanisha. Sicho alichokuwa anakimaanisha. Kwa sababu ng'ombe wenyewe Mungu alikuwa anawakata, wanawaua, hawawali, wanawateketeza.
Mungu alikuwa anataka kuonyesha kwamba nguruwe ni kiumbe ambacho kinatakiwa kiangamie mwanadamu aishi. Maana yake maangamizi ya kwanza ni kumchinja na kumla mwanadamu akapata afya. Yaani huyu alipata afya, nguruwe akafa. Sio kwamba ndo fundisho lake kuu, lakini maana yake ya pili. Fundisho lake kuu ni kwamba mwanadamu ana thamani kubwa kuliko mnyama. Sasa anaweza ana thamani kubwa kwa maana kwamba mnyama akiuawa, mwanadamu akimla, basi ni thamani ya mwanadamu na sio thamani ya mnyama eti. Hilo la kwanza, lakini la pili yako mahubiri mengi mle tunaweza tukapata. Tuangalie, tunaona kwamba yale mapepo yalikuwa yamejaa ndani ya wale watu. Sehemu nyingine nasema alikuwa mmoja, inategemea account ya maelezo yale, lakini ukisoma sehemu nyingine, ukisoma kwenye kitabu cha Marko sehemu nyingine, kwa mfano kwenye Marko ndipo anapotaja wale nguruwe, hapa hajataja idadi. Kwenye Marko 5 wale nguruwe walikuwa 2000. Ndio injili pekee iliyotaja idadi ya wale nguruwe. Walikuwa 2000 idadi yao. Marko 5:13. Lakini anachotaka kuonyesha Yesu hakujiuliza mara mbili mbili. Wale mapepo waliomba, walikuwa kwanza wanamtambua, wanasema mwana wa Mungu. Wewe ni nani? Leo hii unapoenda kwenye makanisa yenye injili za uongo wakaanza kumtaja mwana wa Mungu, sifikiri kwamba anamtaja kwa upendo, ni kumtambua kama mapepo wenyewe wanamtambua. Wanasema na wanajua kwamba muda wao sio wa kudumu, wanasema unakuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu. Mbona umewahi sasa? Makubaliano kwamba iwe ni baada ya miaka hii na sasa wewe unakuja mapema. Wewe unamtambua. Lakini Yesu hajiulizi mara mbili mbili kuweza kuchagua kwamba wale nguruwe mbona ni wengi. Mungu haangalii sababu za kiuchumi hapa. Uchumi uliopotea hapo ulikuwa mkubwa hivi. Lakini thamani ya roho moja ilipona. Na yule mtu alienda akaanza kuhubiri sehemu nyingine, Biblia inasema. Na kuna na watu wengine walienda wakahubiriwa wakaja pale wakamwamini, lakini wakasema hatuko tayari kufuatana, wewe muondoka nenda kwenye miji mingine. Yesu akasema ni safi, mimi napenda nifikie miji mingine pia. Unaweza kusema ni nini sasa tunajifunza hapo? Tunajifunza kwamba mwanadamu ana thamani kubwa, roho ya mwanadamu kuokolewa. Maana huyu mtu alimwamini Yesu Kristo. Thamani ya mwanadamu ni kubwa. Una jukumu la kuanza na thamani. Mungu, chukua thamani uliyopewa na Mungu ibebe. Mungu anataka upate uzima wa milele, anasema nataka wawe nao uzima na kisha wawe nao tele. Je, unao uzima leo na unao uzima wa milele kama huyo mtu ambaye alikuwa na mapepo? Pili, ukisha upata wape na watu wengine, uwe tayari kupoteza. Hawa watu nguruwe wao umepotea, uchumi wao umeanguka. Je, uko tayari kupoteza uchumi wako kwa ajili ya watu wengine waokolewe? Uko tayari? Uko tayari kupoteza muda wako? Uko tayari kupoteza nguruwe zako? Uko tayari kuziuza basi hizo nguruwe sio au nguruwe? Nao wakanani, maana naongea hata sijui Kiswahili gani. Hao nguruwe sio hizo nguruwe, Hao nguruwe au wanyama ili kusudi watu waokolewe. Ndiyo maana yake. Ndiyo maana yake. Swali linauliza kingine. Je, kwa nini Yesu hakuangamiza yale mapepo pale pale? Kwa sababu muda wake haujafika. Mungu ana ratiba na mipango yake na majira aliyoadhimisha. Watu walimwambia sema kwenye Mathayo kuna sema mwalimu, kwa nini hem turuhusu twende tukangoe yale magugu? Sema subirini, muda wake bado. Leo hii manabii wa uongo wanatamba kama vile hawataguswa na mtu. Mungu anasema muda wao unakuja. Bado. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kila kitu na majira yake. Basi tunaona mwisho kabisa watu wanamuomba. Tusome ule mstari wa mwisho pale. Na anasema natazama, mstari wa 30, natazama mji wote wakatoka kwenda kumlaki Yesu. Unaona makusanyiko makubwa, lakini walimlaki ndio, kumpokea ndio. Na sijaangalia kama ilikuwa kumlaki ni kama kumpenda mtu, kumpokea kwa bashasha na furaha. Nao walipomuona wakamzia aondoke mipakani. Hao watu ni watu wazuri kweli. Leo hii ndio watu walivyo. Mtu mwingine anaenda anasikia injili, hapana injili iende kwa watu wengine, mimi nataka kubaki tu na dini yangu ya awali. Ukishajua maneno ya Mungu, ukimjua Yesu Kristo, lazima uwe hata kama atakuletea kama mzigo. Wakati mwingine kuna mzigo wa kumfanyia.